Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba uko vizuri sana. Binafsi niko poa, naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Tumekutana tena hapa, lengo mahususi ikiwa ni kuzungumza kile kinachoendelea kwenye mpira wetu. Bana, kuna jambo ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, sio jambo zuri, hususan kwenye mpira wetu. Jana usiku kupitia kwenye peji za baadhi ya waandishi wa habari maarufu nchini wamekuwa wakiposti mambo kadha wa kadha kuhusiana na kesi inaendelea kati ya Ali Shaban Kamwe pamoja na Ahmed Ally. Na juzi nilikufahamisha kwamba Ahmed Ally aliweka wazi kwamba yeye ameshtakiwa na Young Africans ambao wao ndo waliomshtaki kwamba amewadhalilisha. Lakini kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo viliendelea, mathalan kama Ally Kamwe yeye aliitwa kwenye kamati kwa sababu ya makosa kadhaa kadha waliyofanya. Sasa jana kupitia ukurasa wa Instagram wa mwandishi wa habari anayefahamika kama Nasibu Mkomwa aliposti habari ambayo ilistua watu wengi. Na habari yenyewe ni kwamba Ally Kamwe anafungiwa miaka miwili. Bana, inawezekana hii sio habari nzuri hata kidogo kwa wapenda mpira. Ally Kamwe anafungiwa miaka miwili. Aliposta akasema, kwa mujibu wa taarifa nilizonazo, afisa habari wa Yanga Ally Kamwe amefungiwa miaka miwili na kamati ya maadili ya TFF pamoja na wenzake Hamisi Mazanzala wa Kagera Sugar, Ahmed Ally wa Simba hajakutwa na kosa, yupo huru kuendelea na mambo mengine. Lakini nasema kwa mujibu wa taarifa nilizonazo, hukumu itatangazwa baada ya mchezo wa Kariakoo Derby kupita. Yaani manake baada ya Kariakoo Derby kupita ndipo ambapo hiyo hukumu itakapotangazwa. Nasib Mkomwa akaendelea kusema kwa mujibu wa taarifa nilizonazo, shabiki wa Simba Mohamed Hamis Mohamed maarufu kama Dr. Mo amefungiwa miaka 5 kutojihusisha na shughuli yote ya mpira. Dr. Mo aliitwa na kamati ya maadili ya TFF baada ya kutoa kauli mbaya kwa viongozi wa michezo baada ya mchezo wa Simba nayo kumalizika, ambapo Simba walipata sare ya bao 2-2. Lakini nikaendelea kufukunyua zaidi, nikakutana na andiko aliloandika mwandishi mwingine wa habari. Huyu anafahamika kama dada yangu Priska Kishamba. Yeye akisema kwa mujibu wa vyanzo vya ndani vinasema klabu ya Yanga imeomba adhabu hiyo kupunguzwa, lakini kamati haijatoa mrejesho. Kwa upande wa Ahmed Ally ataendelea na majukumu yake baada ya kukosekana na hatia. Hamisi Mazanzara wa Kagera Sugar pia amesamehewa makosa yake, sambamba na Yusuf Kitumbo wa Tabora ameachiliwa huru baada ya kufungiwa maisha. Unajua Yusuf Kitumbo alikuwa amefungiwa kwa sababu ya ishu za upangwaji wa matokeo. So kamati imeona kwamba jamaa ana kosa lolote, kwa inabidi aendelee na mambo yake kama kawaida na hakuna kosa lolote. Lakini kwa Ally Kamwe ikaonekana jamaa alitenda kosa. Sasa nikaanza kupitia baadhi ya maoni kabla mimi sijaweka thought zangu, wadau wa mpira wao wanasemaje. Nikasema nikipitia kile ambacho wadau wa mpira wamekizungumza kitakuwa kime niweka huru na kitakuwa kimenitengenezea mazingira mengine ya kujua in and out chanzo ni nini. Nikapita kwa mwandishi wa habari anafahamika kama Farhan Kiamu, akaandika kwamba TFF impige mvua ya miaka miwili kijana wake Ally Kamwe. Nimeona taarifa kwa ndugu yangu Mkomwa, nimewaza sana kwamba TFF kama taasisi yetu tunayoiamini ifike maamuzi haya, labda wacha tusubiri taarifa rasmi, lakini kama ni kweli basi nafikirisha sana. Kamwe ametiwa hatiani kwa kosa linaloitwa udhalilishaji. Kwa hiyo kwa kupitia kwa Farhan tunajua kabisa kwamba kilichomweka hatiani Ali Shaban Kamwe ni swala la udhalilishaji, kwamba alidhalilisha baadhi ya vitu. Akisema kwamba alidhalilisha, alichofanya ni kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na nukuu aliandika, leo mjadala redioni 90% ni kuhusu makolo na waamuzi. Hapo ndipo akamtia hatiani kwa udhalilishaji. Lakini nimewaza sana, Ali ni wa kwanza kulaumu, na makolo ni akina nani? Wanashiriki ligi gani? Ni timu gani? Bado inafikirisha sana kwamba kuna timu imechezeshwa na marefa wetu inaitwa Makolo. Ameendelea kuweka question mark. As we know, hakuna timu inaitwa Makolo. Hakuna sehemu yoyote ambayo timu inafahamika Makolo. Hizi ni nickname, na nickname haziwezi zikakupelekea wewe kufungwa. Yaani mfano ukisema mimi sinaitwa Kanyasi, wewe ukasema Kinyasi, bado siwezi ikawa defamation kwa sababu mimi siitwi Kinyasi.
Lakini sheria inaenda mbali zaidi kwamba kama umetaja vitu ambavyo vinalandana na tukio fulani, leo ukasema kijana mrefu mweusi alivaa t-shirt nyeusi anakaa mbele ya mic nyeupe anaongea ongea, so tunaweza tukazungumza particle kwamba umekwepa kunitaja, lakini in fact tayari umeniconcede kwenye kitu chako. Anasema tufanye kosa lakini je, ije adhabu ya miaka 2? Na kumbuka kuna msemaji alifanya kosa kama hili akafungiwa miezi 3. Je, utofauti na Ally Kamwe ni upi? Miaka 2 imetokana na nini? Je, TFF au kuna mtu ndani pale nje yupo nyuma ya mchezo akisukuma kete kwa umakini? Ni kosa kubwa sana kiasi hiko mpaka tumpoteze kijana wetu kwa miaka 2. Kwamba tunashindwa kuvumiliana, kuadhibiana kwa kuhurumiana kama ambavyo wadau wa soka wamekuwa wakivumiliana. Anasema sikatai amekosea, lakini nakataa ukubwa wa adhabu. Sitaki kuamini mpaka nione taarifa rasmi, ila kama ni kweli miaka 2 basi huenda ikawa ni adhabu kubwa zaidi kuwahi kutolewa kwa kosa dogo zaidi. Inafikirisha. Siamini kama taasisi yetu pendwa inatoa adhabu kama hii unless kuwa kuna mtu anashawishi. Makofi hayamkuzi mtoto bali anamuumiza. Sheria haipo kusaka haki bali mshindi. Hiyo ni kweli na inafahamika, ila mshindi anapaswa, anasema ila mshindi anapaswa kuwa, anasema nimepotea kidogo hapa. Anasema kama ni kweli miaka 2 ipo, haina kuna haja ya kupunguza kwa masilahi mapana ya mpira. Ally Kamwe ni kijana wetu, mtoto wetu ambaye anautumikia mpira huu kwa mapenzi makubwa sana. Itabaki kuwa ni moja kati ya vijana wetu. Ninachokifahamu, chura hawezi kuruka mchana jua kali, tena nchi kavu kama hakuna kinachomkimbiza. So nimeona baadhi ya watu wakija pale wakikomenti na vitu kama hivyo, kila mmoja amezungumza jambo lake, lakini binafsi mimi nitasema jambo moja katika hili. Kwa sasa nilisema sintatia neno mpaka nione thought za watu wengine wanasemaje. But to me amekosea, yes, but maana ya makosa ambayo kama ni kosa lake ni hili, maana yake na Ahmed Ally alideserve kufungiwa miaka 2 kwa sababu wote wamefanya makosa yanayofanana. Wakati yeye anasema amedhalilisha kwa maana kuita makoro na waamuzi kwa 90%, kuna mtu ambaye kwenye mkutano wa hadhara alisema ukiona Yanga anafanya hiki ujue nyuma mwiko na vitu kama hivyo. Amekuwa akitoa kauli za namna hiyo na mbele ya vyombo vya habari na clip zake zipo. So kwangu mimi kama imegundulika kwamba Ally Kamwe alifanya kosa, it's okay. Lakini pia na Ahmed Ally alideserve kuadhibiwa kwa sababu makosa wote walioyafanya ni makosa ambayo yanafanana. By the way, bado hizi ni tetesi, hakuna ambaye ana ukweli katika hili, na ukweli peke yake utatoka mikononi mwa TFF pamoja na kamati zenyewe watakapotoa taarifa. Na bad thing ni kwamba taarifa hiyo tutaisubiri mpaka ambapo dabi itakapokamilika. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. I hope imekuwa nzuri sana, nimekupa kidogo kile ambacho kinaendelea na tutaendelea kufahamishana mengi zaidi yanayoendelea. Asante ni baba.